Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na uzima, lakini nikushukuru wewe sana pamoja na kamati yako nzima ya utekelezaji na viongozi mbalimbali ambao mnaendelea kusimamia maslahi mapana ya vijana nchini na katika maeneo ambayo sisi wasaidizi wako tunayahudumu. Ndugu mwenyekiti, kwa namna ambavyo Dar es Salaam tunayo furaha, naomba sasa nimkaribishe pia rasmi katibu wetu mkuu hapa katika maeneo haya ya Dar es Salaam. Jisikie uko nyumbani katibu mkuu, muda na saa yoyote tuko tayari kukupa mashirikiano. Dar es Salaam oye! Ndugu mwenyekiti, ninazo salamu chache tu za mkoa wa Dar es Salaam. Nimetangulia kuyataja makundi mbalimbali ndugu mwenyekiti. Ndugu mwenyekiti, kwa maelekezo yako, vijana hawa wa Dar es Salaam sisi tulishakubaliana michakato yote ya uchaguzi tutashiriki ndani ya chama na nje ya chama. Vijana hawa unaowaona ndugu mwenyekiti, walioshiriki michakato ya uchaguzi kwa kugombea na kwa kwenda kuwapigia kura wenzao wako humu. Nimetangulia kusema kata 102 vijana wamejitokeza, na mimi kushirikiana na viongozi wenzangu ambao ni sehemu ya vikao, ndugu mwenyekiti, tumehakikisha vijana wote wameteulika kwenda kugombania nafasi hizi katika udiwani, kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, kuna katika mchakato wa Chama cha Mapinduzi tunaamini huwa hatushindwi bali kura hazitimii. Ndugu mwenyekiti, ninayoyazungumza hapa, tunao vijana 47 katika kata 102 walioteuliwa na kushinda, na juzi wanakwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ndugu mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam una tarafa 12. Katika tarafa 12 tunao madiwani vijana na wengine ni wajumbe la baraza la mkoa wa Dar es Salaam. Wameteuliwa, waligombea, wakateuliwa na wamekwenda kushinda katika viti maalum katika tarafa za mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu mwenyekiti, ubunge wa majimbo, ni kushukuru wewe sana mwenyekiti, ukiwa ni sehemu ya vikao. Mwenyekiti, umetusaidia katika majimbo 12 vijana wote wamejitokeza. Katika majimbo 12, majimbo matano vijana waliaminiwa na kamati kuu ya halmashauri kuu, na wewe ukiwa sehemu, na vijana hao tumesema kura hazikutosha, lakini wote wameshika nafasi ya pili. Ndugu mwenyekiti, katika maeneo mengine vijana ambao walijitokeza wameshiriki michakato ambayo inaendelea sasa. Tumevunja makundi, wale ambao kura hazikuenea, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameenda kuwaunga mkono walioteuliwa katika kuhakikisha wanakisimamia Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya baraza letu la mkoa wa Dar es Salaam, katika ubunge wa viti maalum UWT, tunaye mjumbe anatokana na sisi, ameshiriki katika mchakato wa kugombea NGOs na tumeenda tumempambania na ameshinda na yupo hapa na ni mwenzetu Rahma Riyadhi Kisuo. Ndugu mwenyekiti, hayo ni mafanikio yako na ya kwetu wana Dar es Salaam. Tunakushukuru, na hapa niwatie moyo vijana wenzangu kwamba chama chetu kina macho na kinaona. Tuendelee kukipambania, wale waliofanikiwa tuwaunge mkono, lakini na wengine wateule wote twendeni tukaonyeshe mfano kwamba Dar es Salaam ndiyo kitovu cha siasa. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, salamu zangu za mwisho. Ndugu mwenyekiti, leo tunazindua uzinduzi wa Kijani Ilani Chatbot, lakini nikwambie tu mambo makuu mawili ama matatu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa nini tunasema tunakwenda kutiki Oktoba 29 na mbadala wetu hatuna? Tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi. Ndugu mwenyekiti, ipo miradi ya kimikakati ambayo inagusa Dar es Salaam lakini inagusa mataifa kwa ujumla. Leo nikizungumzia mradi wa SGR ambao mradi huu umewagusa vijana hawa wote, ndugu mwenyekiti, kwa sababu tunajua katika mradi wenye mnyororo wa kiuchumi ni mradi wa ujenzi wa SGR. Leo ninapozungumza, ajira na kazi zilizopatikana, ajira rasmi 30,176 na vijana hawa mwenyekiti wamefaidika na mradi Mawili, kuna ajira rasmi na kazi. Leo ukimuona bodaboda ambaye ameruhusiwa kuchukua vijana pale stesheni kuwapeleka Bunju, Tegeta, Mbagala na maeneo mengine, ni kwa sababu yeye amekuwa ni mnufaika wa kipande hichi cha SGR kilichojengwa kuanzia sasa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na lakini mwenyekiti, nikuhakikishie kutakuwa na kimbunga cha ajira na kazi kipande hichi kikikamilika katika vipande 8 vilivyobakia mpaka kufika Kigoma, Makutupora, Singida, Tabora, Shinyanga na maeneo mengine. Lakini mwisho kabisa, ndugu mwenyekiti, leo hii Dar es Salaam ya Samia Suluhu Hassan, vijana wamekubali, miundombinu umepita Dar es Salaam, mwendokasi imepata suluhu mwenyekiti. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wana Dar es Salaam, leo hii mwisho wa mwezi huu wa 8 magari ya mwendokasi yanaongezeka. Ile adha uliyoiona na wale waliokuwa wanatuposti sasa imepata suluhu ya kutosha, na kimbunga cha ajira pamoja na kazi katika mwendokasi wetu inaenda kupata suluhu. Na mwisho kabisa kabisa, ndugu mwenyekiti, naomba nivumilie kwa sababu ndo Dar es Salaam na ndio jiji letu la kitovu cha siasa. Ndugu mwenyekiti, ilani ya 25-30 Dar es Salaam inaenda kuwa kama New York. Leo hii tunaenda kuwa na treni ya kisasa ambao katika treni za kisasa zitapita kila kona ya mji wa Dar es Salaam, na ndio maana vijana hawa wamejitokeza kusema Oktoba tunatiki, na ndio future ya nini mwenyekiti? Future bila stress. Hawa vijana wamekubaliana future bila stress. CCM oye! Dar es Salaam oye! Mwisho sio kwa umuhimu na kwa umuhimu zaidi, vijana wa Dar es Salaam, tarehe 28 nimetangulia kusema sisi ndio kitovu cha siasa. Vijana wa Dar es Salaam mnaaminika kwa ushawishi. Tunajua mkionyesha ushawishi tarehe 28, dunia na Afrika na Tanzania kwa ujumla wanaenda kutambua ushiriki wenu katika uzinduzi wa kampeni. Jitokezeni kwa wingi, asanteni kwa kunitunza. Jitokezeni kwa wingi. Leo mmemwonyesha mwenyekiti sasa hivi burudani. Kamati ya utekelezaji taifa, kunyweni maji na soda mtalipa wenyewe. Tarehe 28 tunakwenda kuonyesha ulimwengu kwamba Dar es Salaam ndio mfano wa kuigwa. Watu wa Njombe mpo.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment.